Bajeti ijayo, Mheshimiwa Waziri pia aliahidi kwamba tunategemea kununua kivuko kikubwa ambacho kitakuwa kivuko kikubwa kuliko vivuko hivi vyote. Kivuko hiki kitakuwa na uwezo wa kubeba watu karibu 3,000 na magari karibu 80. Wakati vivuko tulivyo navyo kikubwa kabisa hiki MV Magogoni kinabeba watu 2,000 na magari 60. Kwa hiyo unaweza kuona tuna mpango mkubwa kabisa wa kuongeza kivuko kikubwa sana ambacho kitapunguza changamoto ambayo tunaiona. Kwa hiyo tutakuwa na vivuko vinne ambavyo itakuwa ni rahisi sana kuvifanya viwe na muda mfupi. Pamoja na hayo, kwa watu wa Kigamboni kupitia daraja la Nyerere, na waagiza kwamba ndani ya siku 7 alama zote ziwe zimewekwa kwenye barabara zile za diversion na ile roundabout, yani mzunguko kutokea mjini na kutokea Mbagala iwe imejengwa ili kuondoa misongamano hiyo ambayo itakuwa haina ulazima. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuna uhakika kwamba kutakuwa na option ya kupitia huku kwenye vivuko, ama mtu akikwama basi anaweza kapita upande wa daraja la Mwalimu Nyerere, kwa sababu pia tutakuwa tumepunguza sana. Kwa sasa kwa kweli ile changamoto itakuwa imepungua sana.
Kuhusu ukarabati unaofanywa katika MV Kazi, Mhandisi Kasekenya amesema serikali inatoa miezi 3 kwa mkandarasi ili kukamilisha ukarabati huo ili kurejesha huduma za vivuko katika hali ya kawaida.
Tumeomba mkandarasi aongeze wafanyakazi, aongeze vifaa, aongeze masaa ya kazi ili walao amalize mwisho wa Juni, japo kwenye mkataba ni Julai, na yeye amesema hicho kitu kinawezekana kukifanya.
Kwa upande wake, meneja wa vivuko kanda ya Mashariki na Kusini, Mhandisi Lukombe King'ombe, amesema taratibu za uendeshaji wa vivuko ndani ya miaka 5 unatakiwa kufanyiwa marekebisho makubwa na tayari wameanza kupima, hivyo kubadilisha injini 4 ili kurudisha uwezo wa kufanya kazi zaidi ya masaa 18 kwa siku.
Kutokana na kubakia vivuko viwili sasa, idadi ya watu imepungua, pia na idadi ya magari ambayo tulikuwa tunavusha imepungua. Kwa hiyo mkandarasi ameshaagiza hizo injini 4 na aliahidi kuzisafirisha kwa njia ya ndege ili ziweze kufika kwa wakati na kivuko kikarabatiwe ndani ya muda mfupi.